Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji na wapenzi wa taasisi ya Taqwa Charitable Foundation popote mlipo, watu wa ihsan, watu wenye mikono ya kutoa katika kheri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika mwenye kuimarisha nyumba ya Allah na mwenye kujenga nyumba ya Allah ni yule mwenye imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na kaamini siku ya mwisho, na kisha akasimamisha swala, na kisha akatoa zaka, na haogopi kiumbe yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema kadhalik, ni nani katika nyinyi atakayetoa mkopo mzuri kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah amlipe malipo yaliyokuwa mema mazuri mengi kwa hicho kidogo ambacho kakitoa. Wapenzi watazamaji, ni nani katika nyinyi ambaye atakayejitolea kuweza kufanya finishing, kumalizia msikiti huu ambao upo mbele yenu mnautazama na unasubiriwa na watu wa kijiji hichi, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kukudhamini uweze kupata janna? Ni nani katika nyinyi watazamaji ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mzuri kutoka katika kheri hii, ili iwe ni mwangaza wake duniani na mwangaza wake katika kaburi lake? Watu wa kijiji cha Dundani, wilaya ya Mkuranga, Tanzania, wanaombeni na kuinua sauti zao, wanahitaji kumaliziwa msikiti wao ili waweze kutekeleza ibada ya sala, lakini waweze kutekeleza ibada ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu. Mwezi wa Ramadhani haukubaki isipokuwa ni chini ya mwezi mmoja. Tufanye mbio kuweza kuwapa furaha hawa watu kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumalizia msikiti wao. Na kilichobaki katika gharama ya kufanya finishing ni kiasi cha rial 6,000, ni sawasawa na milioni 40 za Tanzania. Hichi ni kidogo kwa yule ambaye kapewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ni kidogo kwa yule ambaye kakunjuliwa kifua, ni kidogo sana. Mtu mmoja anaweza kufanya finishing na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamdhamini kuweza kupata janna. Tufanye haraka Waislamu kuweza kuingiza furaha katika kijiji hichi, na Waislamu wanatarajia watu wa ihsan ambao ni nyinyi ambao mnaotazama na ni nyinyi ambao mnafuatilia taasisi ya Taqwa Charitable Foundation. Taasisi ya Taqwa Charitable Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Said bin Saif Al-Harith, msikiti huu biidhnillahi ta'ala utakamilika na watu watasali ndani yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah wabarik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.